Okay, karibu customer, karibu customer. Hapa ni opposite Bestnet Town Kakamega. Tuna offer services za barbershop. Ukihitaji kunyolewa vizuri, kutengenezwa angalau ukiwa mahali umeng'ara kabisa huko ukilia, at least unatembelea hii sehemu hii inaitwa Flair Shop opposite Best Lady. Ukitokea Superloaf, natokea huku nyuma kidogo unapanda, nikawa unapanda lakini sio juu sana, hapa katikati. Nauliza jamaa anaitwa Sammy baba yao SK mwenyewe, angalau utampata. Service nzuri, quality. Angalau kupita mahali hata mvua inaweza kutengeneza vizuri. Nawakaribisha wote customers wale mnahitaji vitu safi safi kama mimi huyu mwenyewe. Mimi ni safi, kazi ni safi, angalau nawakaribisha kabisa. Niko hapa na marafiki zangu ndio tunafanya nao kazi, angalau wawili wameenda lunch. Kwa sasa mimi si nilikuwa sipendi mambo ya lunch sana, naona nifanye kazi yangu itanisaidia hapo mbele. Kwa hivyo nawakaribisha sana ndugu zangu. Sema kama gani sasa?
Bila shaka mtazamaji, vile ameweza kutaarifu mwenzangu hapa kwamba hiki ni kinyozi chake, anafanya kazi kuntu sana. Ukitazama yu hapa viketi ama viti, ukikaa kweli unahisi umeketi mahali ambapo kumetulia, hali tulivu. Atakupiga pale aina yoyote ya kinyozi ama aina yoyote ya kunyoa. Anafanya kazi kuntu sana hapa Sami mwenyewe. Huyu ndio msuzi wangu ama huyu ndio baba wangu ambaye ametunyoa. Chiboda atakueleza kazi kuntu sana kijana huyu anafanya, na wakuu sana kaunti ya Kakamega wanamjua ama wanamfahamu sana kwa kazi yao. Labda Sami, baadhi tu ya watu ambao unanyoa, labda unanyoa tu watu wa reja reja ama pia kuna watu wakubwa wanaingia hapa?
Hapa na hapa. Mwenzangu naweza kuambia hapa mimi nakaribisha wateja wengi sana. Na angalau nashukuru Mungu maana nimejulikana. Hata nilikuwa nimeingia mambo ya siasa kidogo, lakini nikaona hii kazi yangu angalau inaweza nisaidia kwa siku nipate angalau kitu cha kutupa kwenye tumbo kidogo. Niko na marafiki hapa kwa kaunti. Si nafahamu sana hata gavana ni kama ananijua, lakini ile bado hajawahi nitembelea kujua niko wapi, huyu kijana wangu anafanyia wapi kazi, lakini najaribu kuhimiza rafiki yangu kama Daktari Chibole angalau aweze kufikia gavana. Tuliwahi kuwa naye mara mbili tatu kwa ofisi bado tukaweza kuongea kidogo, akaniambia ataniletea mheshimiwa. Kwa hivyo bado nasubiri sana, niko na hamu sana ya kazi kuonana na mheshimiwa gavana niweze kumfanyia kazi angalau nami pia nikaweze kupata posho la siku. Mwenzangu, kitu naweza kuambia ni kwamba kazi ya ofisi wakati mwingine tunasema kukaa tu kwenye kikiti cha ofisi ndio watu wanajivunia kwamba mi nimekaa kwa ofisi, lakini kazi ya angalau ya kujitegemea mwenyewe. Unajua kazi ya ofisi haina uzoefu, pale ni kalamu na karatasi. Kuna vitu mbili zinaitwa, kuna ile kitu inaitwa practical na theory. Lazima kitu kimoja uweze kukishika na ujue ni kitu gani kinaweza nisaidia, hata nikienda mahali angalau naweza kifanya. Hii mashine hii ni jembe na ni jembe ya miaka yote. Hata nikiwa na miaka kama 60 hapo naweza fanya hii kazi, sitategemea mtu. Hapa leo ukinitoa pale naweza ingia na nifanye hii kazi. Sio kalamu utakuja, lazima ukuje ukuwe secretary qualification. Hapana, hapa unakuja, mimi nakufunza, unatoka hapo unaenda kuajiriwa pale, kisha utakuja kununua mashine zako uanze kujifanyia kazi. Mwenzangu naweza kuambia hii kazi nimeifanya kwa zaidi ya miaka kuanzia mwaka wa 2008 hapo. Kwa hivyo nimepitia mengi. Hii kazi wakati mwingine unaweza kuja upate stima haiko, hauna ile mashine nyingine kama backup, unatumia hii mashine. Hiyo siku mwenzangu, usipochunga wala naweza kuambia kwamba unaweza lala njaa. Sababu sasa unajua hii kazi yetu ni ya siku kwa siku. Jambo lingine ni kwamba hii kazi wakati unaanza kuifanya lazima utarajie. Huwa mnasema duka, unajua kitu moja tunasema ya kwamba supermarket haikopeshi, wholesale haikopeshi.
Wewe mzee, mbona piga?
Kwamba hii kazi iko na challenges. Jambo la kwanza, unaweza pata wateja kama 10 kwa siku angalau. Umeweza kufanikiwa wateja 10. Lakini lazima kwa hao 10 kuna yule atakwambia nitakuletea. Wakati anakuambia nitakuletea, usitarajie atakuletea saa hiyo. Wala kama unajua na shilingi 100 hivyo, atakuletea labda shilingi 40 na anakuambia zingine nitakuletea. Wakati mwingine anapopita kwamba unaweza pata amepitia ile barabara, siku nyingine ukutana naye ashanyolewa tayari. Unaona hapo tayari umepoteza mteja, yaani wewe mwenyewe unajifukuzia mteja. Kwa hivyo hii kazi iko na urafiki na tena uadui.
Na ni wachache sana wenye unaweza aminiana nao. Unaweza kuwa na marafiki wengi na upoteze wote three quarters. Kwa hivyo lazima ukubali hasara na faida. Pia ni biashara ya hasara na faida.